Karibu Tuzo Online.
Mwamuzi wa mechi ya Simba na Mashujaa alipaswa kuonyeshwa kadi nyekundu mwenyewe.
Mwamuzi anaonyeshwa kadi nyekundu tena.
Dakika 90 tamu kwelikweli kwa wapenda soka kule Kigoma zikitamatika kwa dakika za jioni kabisa. Striker refu kuliko goli Steve Desse Mukwala anatundika msumari ambao unaifanya klabu ya Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0, ushindi ambao umeifanya klabu ya Simba kuchumpa mpaka nafasi ya pili nyuma ya Dar es Salaam Young Africans wenye alama 24 ambaye yupo kileleni, lakini Singida Black Stars wapo sawa kabisa na michezo wakiwa wote wana alama 22, lakini mnyama yeye ana faida kwa mabao mengi zaidi. Nafasi hiyo ya mnyama kupata ushindi leo kwenye dakika za jioni, tunatazama uchambuzi wa George Ambangile, mwamba kabisa, mtaalamu, kocha wa mpira, kile ambacho amekiona. Lakini ni mchezo ambao nje ya uwanja ulikuwa na vituko kwelikweli, ulikuwa na mambo mengi, hasa kile ambacho alikifanya Mashujaa kutengeneza ile thumbnail ambayo ilikuwa inaonyesha wanaenda kufanya wanavyofanyaga, wakisindikiza caption hiyo kwamba watamfanya vibaya mnyama. Sasa baada ya mpira tu kutamatika, kwanza Ahmed Ally akaanza kwa kusema wamebana, wameachia mtoto yake nepi. Lakini pia akaposti posti nyingine na kusema sokwe chali, akiwa ameposti picha ambayo wameiposti pia klabu ya Simba ambayo unaiona pia hapo, wakisema muwe na heshima watoto wadogo, sokwe na wengine wakiwemo Vyula kimya, baada ya hicho ambacho wamekifanya klabu ya Simba hii leo. Sasa tutazame uchambuzi wa George Ambangile, kile ambacho amekiona kwenye dakika 90 za mchezo wa leo Mashujaa dhidi ya mnyama Simba, akiwa anasindikiza na caption ambayo inasema jioni wa. Anaanza kwa kusema nafikiri hakuna kingine ambacho Balesi angehitaji kutoka kwa wachezaji wake. Walifanya vitu vingi kwa usahihi. Angalia distance baina ya wingers pamoja na fullback wao ni ndogo, maana yake ni ngumu kukuta fullback wao wanakuwa 2 dhidi ya 1, muda wote wana msaada. Mpira mingi hasa inayotoka pale kwenye ndani ya boksi la penalty box lao inakuwa yao, kwa kuwa na uhitaji wa kutumia matumizi ya nguvu kupitiliza ambayo yangezaa faulo ambazo zisizo na lazima. Mara nyingi wanapora mpira na kugombania mpira vizuri. Recovery zao nzuri hasa kwenye zile spaces pembeni ya uwanja, kwenye half spaces. Wakiupata mpira viungo wao watatu wakati walikuwa na ujasiri wa kukaa nao hata kidogo tu kupumzika. Simba walijaribu kufanya kila aina ya game kupata ushindi, iwe kupita pembeni na kupiga krosi, iwe kupita ndani, iwe mchezaji mmoja kufanya dribbling Mtale na Kibu, iwe mpira iliyokufa. Shida haikuwa kwao, bali Mashujaa walizuia vizuri sana katika kila swali ambalo Simba waliuliza. Ni kati ya zile siku ambazo mpinzani wako anacheza mechi nzuri sana kiulinzi. Fadlu alibadilisha muundo kama mara tatu hivi. Moja, kushambulia na wachezaji sita kama mstari wa mwisho wa ulinzi wa Mashujaa, viungo watatu washambuliaji, striker mmoja na fullback wote, huko Okejepha na Ngoma wakiwa na kazi ya kuweka mpira kwao hao sita. Mbili, hutumia washambuliaji wawili kwenye 4-2-4 ambayo baadaye wote wanakuwa juu kasoro mabeki wawili wakati na Okejepha tu. Tatu, Mukwala na viungo watatu wa ushambuliaji nyuma yake, Kibu, Ahoua na Awesu, ikalipa mwishoni. Note, Mgunda alifanya kazi nzuri kama namba 9, sio rahisi kucheza mbele yako, alijituma mno. Mbili, Zimbwe na na Kapombe kule pembeni ni mali yao kabisa. Tatu, mabeki wawili wakati wa Mashujaa walishinda mipira mingi sana ya hewani kasoro ule muhimu wa dakika za jioni. Ukatili huo. Nne, Mutale kilichobaki kwake mpira wake wa mwisho tu kuondoa machachari kuwa hatari. Kibu ameongeza silaha ya mipira iliyokufa. Yusuf Dunia hakupaswa kuwa kwenye timu iliyopoteza mechi. Mechi nzuri kacheza. Mukwala kichwa kizuri sana ise wa full time Mashujaa 0 Simba 1. Hizo ni nondo ambazo amezitoa mchambuzi George Ambangile kwa kile ambacho amekiona ndani ya dakika 90. Mnyama alifanikiwa wapi na wapi ambapo alishindwa kwenye mchezo wa hii leo. Wewe maoni yako unasemaje? Tuandikie hapo chini. Hii ni Tuzo Online, kama bado huja subscribe fanya hivyo hivi sasa. Lakini nje ya hicho ambacho kimetokea, kile ambacho kilikuwa kinafanyika, Mashujaa wakionekana wanaongea zaidi nje ya uwanja. Baada ya dakika 90, ile posti ambayo wameiposti ikiwa inamuonyesha semaji anatabasamu kweli kweli, lakini wao Mashujaa sokwe akiwa anaingia kwenye jeneza. Ni moja ya vitu ambavyo vinafurahisha kweli kweli, na caption yao imekuwa tu mwenye macho haambiwi tazama. Watanganyika tusivunjike moyo, mapambano bado yanaendelea, kitu ambacho kimefanya watu wa komenti kwa wingi sana, akiwemo lejendari Edo Kumwembe akisema kumweka Ahmed hapo ni kuthibitisha fair play kutoka kwa admini. This is a beautiful game. Mchezo huu haupo kwa watu wenye hasira kupitiliza. Huyo ni Edo Kumwembe. Official Kevo, shabiki wa Yanga, anasema mmeonewa, pole. Zakaria Mnyama anasema safi sana wanetu, hatuwadai. Refa kawabeba dakika 99 mpira umechezwa. Ni baadhi ya mashabiki ambao wao wameona isiwe tabu waende kutoa ya moyoni baada ya dakika 90 kumalizika. Lakini kwa upande wa Simba, posti ambayo waliposti wakisema watoto wadogo muwe na heshima. Kwenye komenti pale watu wameenda na Edo Kumwembe kama kawaida, yeye amekomenti na kwa mnyama pia akisema hakwe kasoko kana mdomo mchafu. Lakini K Mzwanda anasema adimini, mbona una hasira sana leo?